Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mheshimiwa Samani, kuna taarifa ambazo zilikuwa zinaenea leo kwenye mitandao ya kijamii pamoja na magazeti kwamba kuna taarifa ambazo mheshimiwa alisema wewe juu ya kuzungumzia ugonjwa wa mtoto wa Mbowe.
Unajua mambo mengi nimejifunza kutokuwa msemaji sana, lakini niseme tu waziri yuko sahihi 100%. Kwa mujibu wa taratibu ya Wizara ya Afya yuko sahihi 100%. Na mimi niko sahihi 100%. Mimi ndio mwenyekiti wa usalama katika mkoa wa Dar es Salaam. Ugonjwa wa corona unaambukizwa na ndio maana unazuiliwa wewe uliyeathirika kutembea na kuingia mitaani kuweza kuambukiza watu wengine. Tukatengeneza karantini. Sasa katika hili ni vyema wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wakafahamu tu. Mimi nimepata taarifa, na mbaya zaidi mgonjwa alikuwa yuko nyumbani anauguzwa nyumbani badala ya kupelekwa sehemu husika. Na madhara makubwa si tu kwa ajili ya mgonjwa mwenyewe, hata familia. Na ndio maana baada ya kutamka ndio mtoto akapelekwa karantini. Kwa nini mtoto asingepelekwa karantini kabla ya mimi kutamka? Lakini jambo la pili, baada ya kutamka Mheshimiwa Mbowe ndo akasema na yeye anajikarantini na yeye hatatoka na watu wa karibu, wakati amezunguka katika maeneo mbalimbali. Manake kitendo cha kuzunguka wakati nyumbani umeacha mgonjwa wa corona, unaenda kuambukiza watu wengine, na alifika hata hapa Dodoma akafanya presi. Manake hata nyinyi mnakuwa mko hatari zaidi. Kwa mimi ninawaokoeni nyinyi, lakini kwa sababu huwa hampendi kuelewa, mnakimbilia kuattack personality. Ni jukumu langu kuwalinda wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ukiona kuna dalili, piga simu kwenye mamlaka husika ya afya, watakuja kukupima. Wakiona uko positive, watakupeleka karantini, watakuhudumia ili usiwe chanzo cha kusambaza ugonjwa kwa watu wengine. Sasa leo hii nani anajua na kwa nini ifike hatua Mheshimiwa Mbowe aje aseme baada ya tamko langu ndio aseme na mimi huku nimeamua kujizuia Dodoma, familia yangu nimeamua kuizuia ikiwa Dar es Salaam? Tafasiri yake nini? Alikuwa anaendelea kueneza. Nimewaokoeni, acheni ujanja ujanja.
Kwa maana hiyo tamko lako lilisaidia kwa asilimia kubwa sana.
Sio asilimia kubwa, zaidi ya 100%. Vinginevyo leo hii angekuwa anaendelea kwenye vikao vya bunge, anakutana na wanasiasa, anakutana na hiyo ni hatari zaidi. Unajua ugonjwa tusifanye masiala. Tusiende kwenye personal attack za kwamba Makonda, Makonda, Makonda. Mimi sina shida ukiniattack kwa namna yote ile, lakini point yangu ni kwamba lazima niwalinde wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kama una mgonjwa usimweke nyumbani kwako. Usitake kwa kusema wewe una utaalamu wa kumtibu, kumtenga, na ndio maana nchi zote zinawatenga wagonjwa, wanapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo waziri wangu yuko sahihi kwa mujibu wa maadili yake, na mimi kwa kazi yangu ya kuwalinda wananchi sitakubali mtu ambaye ana mgonjwa anazurura mtaani akiendelea kuambukiza virusi vingine vya corona kwa wengine.
Suala la RC wa Dar es Salaam. Kwenye hili niseme tu kwa ufupi, taratibu za kitabibu ziko wazi. Ugonjwa ni siri ya mgonjwa na daktari, na ndiyo maana kwenye taarifa zangu zote sijawahi hata siku moja kutaja jina, zaidi ya kusema mgonjwa huyu mwanamke au mwanaume, ana umri fulani, aliingia nchini tarehe fulani. Sijataja jina. Isabela alitajwa na baadhi ya watu, lakini na mwenyewe alijitaja, na alivyojitaja ndio na sisi tukamtaja. Mwana FA alijitaja mwenyewe. Salam meneja wa Diamond alijitaja mwenyewe. Kwa hiyo hatuna taratibu zinatuzuia kutaja majina. Kwa hiyo kubwa, taarifa ambayo ninataka Watanzania waziamini, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alishatoa maelekezo, ni taarifa ambazo zinatolewa na msemaji mkuu wa serikali, Wizara ya Afya, Waziri wa Afya wa Tanzania na Waziri wa Afya wa Zanzibar na Waziri Mkuu. Kwa hiyo kama kuna mtoto wa huyu, na ndio maana na wenyewe walijitaja, lakini mimi na naibu wangu na katibu mkuu hamtatusikia hata siku moja tukitaja jina la mgonjwa, kwa sababu ni kinyume na Maadili na miongozo ya kitabibu nchini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.